Bwana, mbele yako ni SHEIKH SHARIF FIRDAUS, mwamba huyu ambaye mara nyingi tabiri zake zinakuwa zimenyooka kweli kweli. Mara nyingi anaposema jambo kuhusiana na jambo fulani huwa linaenda kuwa vile vile, na kwenye michezo amekuwa akiitabiria Simba na akiipigia dua timu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia sio kwa Simba tu, timu nyingi ambazo zinatokea Tanzania zinazoshiriki michuano ya kimataifa mara nyingi huwa anazipigia dua na dua zake zinakuwa vile vile. Yaani akikwambia kwamba inakwenda kushinda, inakwenda kushinda, inakwenda kupoteza, inakwenda kupoteza. Simba ijipange vizuri kuelekea mechi hii, ijipange vizuri. Yanga inatakiwa ifanye hivi, inatakiwa ifanye hivi. Leo kilichopo mbele yako ni fainali kombe la shirikisho ya pili katika visiwa vya Zanzibar, ambapo Simba unaenda kutupa karata yao hapo. SHEIKH SHARIF FIRDAUS anayo habari njema kwa wana Simba ambao wanakwenda kushuhudia fainali hiyo pale Amani Stadium. Sheikh, asalamu alaikum.
Oh, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema sana, ndio maana unaona furaha hivi niliyokuwa nayo ya.
Wana Simba wako makini sasa hivi, wanataka kusikia ile dua ya SHEIKH SHARIF FIRDAUS inasema vipi kuelekea katika mchezo wa fainali ambao wa kwanza walitoka kupoteza kwa kufungwa mabao 2-0 pale Morocco.
Eh, ndio. Okay, ndio.
Wanataka kujua mchezo wa fainali Sharifu ana kipi amekiona kwenye dua zake.
Pale Zanzibar tunasema kwamba wanakwenda kuipindua meza. Sema Simba inakwenda kupindua meza.
Shehe.
Ndiyo, siwa, yani wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wanaoiombea Simba mabaya basi mmechelewa. Yani mnaoiombea Simba mabaya mmechelewa, mmechelewa. Simba inakwenda kupindua meza Zanzibar pale. Simba inakwenda kuchukua kombe mchana kweupe hivi,
Kwa hiyo Simba inakwenda kupindua meza Zanzibar.
kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Simba inakwenda kupindua meza.
Kule walifungwa 2-0 ugenini.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Wanaposema kwamba Simba atazirudisha zile mbili na ataongeza mengine.
na zaidi, sio kuzirudisha, na zaidi. Ngoje uone, mimi si nipo hapa, mtanipata kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kuanzia tatu kwenda mbele.
Simba inakwenda kuchukua nini? Kombe. Sema insha Allah. Lazima wakachukue. Wamefika fainali washindwe kumaliza, watamaliza. Ndio maana nikasema mnaoiombea Simba mabaya kwamba wangebaki hapa Dar es Salaam ndo wangepata. Wanaokwenda Zanzibar wanakwenda kukosa. Kwanza elewa, Wazanzibari 90% ni Simba. So, pitia comment hizo. Wazanzibari 90% ni Simba. Lakini pia kule wanasema sijui vya mazingira yake ni ghali, vyakula ni vyakula ni ghali, nini na nini nani, malazi pia ni ghali, kwamba yani watateseka kwenye masuala ya malazi yao, ya vyakula vyao, kwamba watateseka. Ondosha hicho. Wazanzibari ni wakarimu, watu wataishi bure, watakunywa bure, watakula, watapata, watapewa chakula bure. Yani kwamba Wazanzibari ni wakarimu. Simba ni muda wenu wa kupindua meza. Simba ni mwaka wenu wa kuchukua kombe. Mimi sina timu, sina timu, lakini siku ikifunga Yanga naumia. Yeah.
Unadhani kwa nini wana Simba wanamwamini sana SHEIKH SHARIF FIRDAUS kwa maneno yake huwa ambayo anatoa kuhusiana na timu yake?
Ndio nafanya dua, nami nimesimama katika kuona kwamba Watanzania wenzangu, wenzetu wanachukua kombe. Ndio maana hata ulipokuja hapo umeona baadhi ya wachezaji wa Simba, sitaki niwataje majina sababu wao hawatokubali. Ndio maana hata kupiga picha sijaposti. Umewaona, umewakuta, hujawakuta? Umewakuta wanatoka hapa katika dua na wafanyia dua ya
Marejendi wale wa Simba waliowahi kupita Simba.
ndio. Kwa hiyo hapa ni kwake, hapa ni kwake.
Mikoi Kisugu mwamba.
Mikoi Kisugu ni hapa ni kwake, na nimpongeze huyo, ni kwamba ni mnaita bwana, mnaita kwamba ni mtu mwenye kuipenda sana Simba. Haipiti siku bila kunipigia simu, Sharifu iombe Simba. Ahmed Ally pia naye nimpongeze, Sharifu iombe Simba. Nasi tunawaombea kwamba Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, sababu mtakuwa mmetuheshimisha sisi wa Tanzania.
Sheikh, watu wakati wanasikia taarifa ya uwanja wengi walikuwa wanaomba mechi ichezwe katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hasa mashabiki wa Simba. Lakini taarifa ambayo ilikuja baadaye ikasema ya kwamba Simba kucheza Zanzibar, kuna watu walifurahia mno, wakaona ya kwamba Simba inakwenda kupoteza Zanzibar. Hata Waarabu hao wanazungumzia Berkane nao walifurahia mno baada ya kuona mechi haichezwi kwa Mkapa, wakaamini ya kwamba Zanzibar ni uwanja ambao Simba hawajauzoea, watakwenda kupoteza.
Ndio. Hapana, yani mmechelewa. Na rejea tena kusema mnaiombea Simba mabaya, mmechelewa. Simba huyo anakwenda kuchukua kombe na biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mungu ashinde. Sisi tumemwomba Mungu sisi. Makafara mazito tuliyofanya, tumemwomba Mungu. Yamefanyika mambo mazito mwamba. Mambo mazito yamefanyika. Tunaogopa kuyaweka hapa, watu wasije kusema vipi tena. Kwa ni mazito yaliyofanyika kuelekea mechi ambayo inakwenda kuchezwa biidhnillah.
Wanayanga wanapiga dua.
Watu wakaangalie sasa mpira namna utakavyochezwa.
Wanayanga wanapiga dua mbaya.
Dua la kuku halimpati mwewe. Yeah.
Lakini wewe ni mwana Simba.
Mimi sina timu ila siku ikifunga Yanga naumia.
Wewe ni mwananchi.
Sina timu bwana.
Mwananchi ambaye unaiombea mazuri, unaiombea mema Simba.
Simba inakwenda kupindua meza na Wazanzibari 90% ni Simba, utake ndivyo usake ndivyo hivyo. Na Zanzibari iko salama chini ya Rais kipenzi Daktari Al Hassan Hussein Mwinyi.
Sema
Hussein Mwinyi. Zanzibari imo ndani ya mikono salama, atakaye aje.
Okay, labda tumalize hili. Tunajua kwamba wewe ni bingwa wa madawa mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao wanapenda michezo, Simba, Yanga na vilabu vingine. Kuna maradhi yanawasumbua Sheikh Sharif Firdaus.
Ndio.
Kupitia madawa yako ambayo unayatengeneza, unaweza ukaongea nao chochote, ukawaambia chochote kwa wale wote ambao wanasumbuliwa na maradhi tofauti tofauti.
Wale ambao wanasumbuliwa na maradhi tunasema kwamba waje, dua zipo. Umefukuzwa kazi, unataka cheo, kazi, umekuwa ni mtu wa kuhangaika na maradhi na mashaka mbalimbali, sababu kuna ukimwi ya kutengenezwa, kuna kansa ya kutengenezwa, kuna maradhi kibao ya kutengenezwa. Hebu nipigie simu usisite, njoo hata kusikiliza maneno ya watu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na mimi ndio bingwa wa tiba asili, dawa nazijua, na ni bingwa wa madua, na ni kiboko ya majini na wachawi, na ni mume wao wachawi. Yeah, uogope.
Mume wa wachawi.
Yeah. Na waweza wachawi wote. Kwa hiyo njoo, umefungika, umerogwa, mambo hayaendi, riski haziendi, kupata pesa kama unachokifanya, njoo. Usiseme nishaombewa sana dua, usiseme nishafanywa uganga sana, nishatambikwa sana, nishakula kadha kadha. Usiogope hilo, njoo tuseme na Mwenyezi Mungu inshallah.
Njoo kwa Sharif Firdaus Al-Kadri, usiogope, maradhi yako yanaweza kuja kutibiwa hapa ikawa ndio mwisho wa wewe kuteseka.
Idhini yake Mwenyezi Mungu. Akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Simba inakwenda kupindua meza. Wale ambao wanaiombea mabaya Simba, dua la kuku halimpati mwewe. Na mimi huwa sio mtu wa kusema sema mipira hii kwamba niseme semee, hapana, ila huwa ninapopata nafasi kama hivi mkiniuliza, basi napata kuweza kukujibuni. Kwa hiyo hii haina kupepesa macho, haina nini, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, akitaka Mwenyezi Mungu, maadamu Mungu amewasimamia Simba mpaka wamefika fainali, basi kupindua meza. Yeah.
Sheikh, ushapigia dua wekundu wa Msimbazi Simba?
Nishapiga dua kila siku, tunapiga dua. Hata ndugu yangu bwana Kisugu hapa, Kisugu tulikuwa tunaifanya, tulikuwa tuna maongezi na hisi jana tuliongea sana. Yeah.
Na nimekuja hapa nimekuta wana Simba wengi wakiwa wanatoka hapa.
Ndio wanasimba, umewaona wachezaji wengi hapo wanakuja, ila sipendi sana kuwachukua video. Kwa hiyo nimewafanyia dua za uhakika, dua za ukweli, mechi ambayo inakwenda kuchezwa pale katika viwanja vya Amani na Zanzibar. Wazanzibari wengi, elewa, Wazanzibari 90% ni Simba.
Zanzibari 90%.
Narudia, Wazanzibari 90% ni Simba. Kwa hiyo hata mashabiki ambao wanakwenda Simba watalala bure, watakula bure, sababu Wazanzibari ni wakarimu. Yeah.